Jina naitwa Salehe Mbwana Mhando, mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pamoja na serikali nzima ya awamu ya tano kwa namna ambavyo kipekee wanatupa ushirikiano mkubwa na wanatusaidia katika kusukuma gurudumu la maendeleo katika wilaya yetu ya Tanganyika. Wilaya ya Tanganyika imeanza mwezi Julai 2016 na mpaka tutakapofika tarehe 30 mwezi huu tutakuwa tunatimiza miaka mitatu. Kwa hiyo ujio wenu leo ni sehemu muhimu sana ya kuelezea mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika wilaya katika nyanja mbalimbali za maendeleo na sekta mbalimbali za kimaendeleo ambayo tunaendelea nazo katika wilaya yetu ya Tanganyika, na hususani eneo muhimu la usafiri na usafirishaji ikiwemo masuala ya bandari. Niseme kwa kweli katika kipindi ambacho wananchi wa wilaya ya Tanganyika wanafarijika ni katika awamu hii ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ujio wa wilaya umeweza kusukuma mambo mbalimbali ya kimaendeleo, na leo hii wananchi wanafarijika kuona sekta za usafiri na usafirishaji, miundombinu ya barabara, lakini huduma za kijamii, afya, elimu na kadhalika zimeboreka maradufu na hali ilivyokuwa huko nyuma. Nizungumzie tu hili swala la ujenzi wa bandari ya Karema. Kama nilivyosema, moja ya mambo makubwa kabisa ambayo yamefanywa na yanaendelea kufanywa na serikali yetu ya awamu ya tano ni hili la mradi wa ujenzi wa bandari katika mwambao wetu wa Ziwa Tanganyika eneo la Karema. Mradi huu kwa kweli uko katika hatua za mwisho kuanza kwa sababu taratibu zote karibia zimekamilika. Na hatua iliyobaki sasa ni ya mjenzi au mkandarasi ambaye amepewa hili jukumu kuanza kuja site na kazi kuanza kufanyika. Na kimsingi kwa hatua ya kwanza mradi utakuwa na hatua mbalimbali, lakini hatua ya kwanza kwa maana ya phase 1, mradi huu utagharimu takriban bilioni 25. Na hiki kwa wananchi wa Tanganyika ni jambo kubwa, kwa maana kwamba tunaamini mradi huu utafungua milango ya kibiashara kati ya wilaya ya Tanganyika, lakini kwa maana ya mkoa wa Katavi na nchi jirani ya Kongo. Wilaya yetu ya Tanganyika ndio wilaya ambayo inapakana na nchi jirani ya Kongo, kwa maana kwenye mpaka wa Ziwa Tanganyika. Na kimsingi hili lilikuwa ni hitaji kubwa sana la muda mrefu la wananchi wa wilaya ya Tanganyika na kwa maana mkoa wa Katavi kuunganishwa na nchi jirani, kufungua milango ya kibiashara. Na moja ya hitaji kubwa ilikuwa ni uwepo wa bandari ya uhakika ambayo ingeweza kuruhusu vyombo mbalimbali vya usafiri wa maji kuweza kutia nanga pale na kuweza kuunganisha shughuli za kibiashara kati ya mkoa wetu kwa maana wilaya yetu na nchi jirani ya Kongo, hususan maeneo ya Moba, Kalemie, lakini na Lubumbashi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ujio wa mradi huu utatoa fursa kubwa sana ya kuinua uchumi, shughuli za kiuchumi katika eneo letu la wilaya Tanganyika na mkoa wetu wa Katavi na mikoa mingine ambayo itatumia bandari hii kwa ajili ya kusafirishia mizigo na bidhaa nyingine muhimu. Hata thamani ya mazao yetu itaongezeka kwa sababu tunakwenda kwenye kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano wa ujenzi wa viwanda, kwamba mazao haya yatakuwa yanaongezewa thamani, yanakuwa processed, tunayapaki na tutatumia bandari hii kwa ajili ya kupeleka mazao yetu au haya mazao ambayo yatachakatwa viwandani kwenda katika nchi jirani ya Kongo. Lakini vile vile bandari hii inaenda sambamba na mradi utakaokuja kutekelezwa wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kutoka Mpanda kwenda Karema, na hatua mbalimbali zinaendelea sasa. Na hii maana yake nini? Itaturahisishia kusafirisha mizigo, itakuwa ni lango kubwa la usafirishaji wa mizigo pia, ukiacha bandari ya Kigoma, kuweza kutoa mizigo Dar es Salaam kuja Mpanda na hatimaye kupitia bandari ya Karema kwenda nchi jirani ya Kongo. Kwa hiyo kwa upande wa wananchi wa kule ziwani wamepokea kwa shauku kubwa mradi huu, na kimsingi wana matarajio makubwa kwamba mradi huu utakapokuwa umekamilika utawanufaisha kwa kiwango kikubwa sana. Na niseme ujio wa mradi huu umekuja sambamba sana na mpango wa halmashauri wa kujenga kituo cha kibiashara kule.
One Stop Center eneo la Itetemia. Kwa hiyo maana yake kwamba patakuwa na kituo, kutakuwa na bandari, kwa maana kwamba mizigo yote na shughuli za kibiashara pamoja na mambo mengine ya huduma za ubadilishaji wa fedha pamoja na mambo ya huduma za uhamiaji na nini zitafanyika kwenye kile kituo. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Tanganyika na kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya ya Tanganyika nashukuru sana kwa mradi huu kutufikia katika wilaya yetu ya Tanganyika, na mimi niahidi pamoja na wenzangu pamoja na wananchi tutatoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika.